Miaka miwili kwenye game. Yaani ndo kwanza, achana ile miaka ambayo wameanza kwa hustle. Hii miaka miwili ya mafanikio ya comedians ndo tunaanza. Tusiharibu kwa kuhisi kwamba trending labda kiki ama bifu zilizokuwa na msingi zitaondosha game yetu. Yaani tukaanza kujilinganisha sana wasanii wa muziki. Hapana. Kwa wale wanachokifanya, kuna mwingine anahisi kabisa hapa mimi nakosea, lakini anafanya. Kuhusu ugomvi wa Navvy na Chenjeu, imetokea bifu la kitoto. Wale wana mambo ya kitoto, ni mabraza wangu lakini wana mambo ya kitoto. Sikulifuatilia likakaushika. Ili bifu la Makongo sielewi. Mimi mwenyewe nakaa na angalia sasa, jamani huu utoto, fanyeni content tuendelee jamani. Umeona vizuri eh? Yes, kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba tuendelee kama hakuna kitu kinachotokea kitu. Yaani kama tuseme kwamba hakuna, sisi sio wakubwa wote. Yaani tuendelee tukufanye hivyo, tutaona huko mbeleni kwa sababu tunapoelekea tutarogana sana. Kwa sababu za kipumbavu. Kweli watu watarogwa sana huko. Watapigwa risasi, haki ya Mungu nakwambia. Kwa sababu tu ya upuuzi kama huu. Kwa sababu tunaenda kushika hela kuliko msanii wa music. Sisi tunaenda kuwa matajiri kuliko mtu yoyote. Nakwambia hii, kuliko mchezaji, kuliko nani. Sisi tunaenda kushika hii Tanzania, tunaenda kushika nchi. Tunapoelekea huko baada ya miaka miwili mitatu, tunaenda kuishika hii game na kuhakikishia kweli, tunaenda kuishika hii industry yote ya burudani. Kwa hiyo tukianza hapo kuichokonoa chokonoa hapo, tutarogana sana. Yeah.
Okay. Nataka tumalizie kitu kimoja. Katika hiyo list ya wanao ambao umewataja hapo, wale kuanzia namba 1 mpaka namba 5. Nataka hivi ni comedians gani ambao kati yao ni mwanao kindakindaki ambaye unaweza ukampigia simu sasa hivi una kipengele akasolve chapo?
Sina. Yaani kumpigia simu sasa hivi usolve kipengele? Sina. Sasa nakwambia sina. Kwa siwapigiagi simu na nishagundua wote hao unaona hapa. Siwezi kuwapigia simu.
Hata Shafi?
Yaani nakwambiaje? Nikiwapigia simu nitawadhalilisha.
Mwanya?
Nitawadhalilisha. Nikampigia hapa sasa hivi simu nikamwambia nina shida, nina kipengele cha 50,000. Watatangaza shida. Kaka yangu mimi mwenyewe hapa nimechakaa kaka. Yaani kuna namna fulani hivi ambayo sielewi, lakini hakuna mtu wa kunipa hela pale. Na anazo ila hawezi kunipa hela.
Katika hiyo scenario unaona kabisa kwamba hapo kuna ule urafiki tu kwenye shida, kwenye raha, kwenye shida.
Hamna, ni kawaida, mimi sinaona fresh. Alafu kitu ambacho nishazoea tayari. Tumesaidiana sana mimi na wao, imefika time kila mtu anajisi sasa kasha kuwa kiupande wake. Kwa hiyo mimi siamini kama eti tunachukiana kwa sababu kwa ya kuomba hela, ila mimi nimekubali. Kila mtu ajitenge kivyake. Tutasaidiana kwenye kuumwa. Achana hizi shida hizi za kuambiana hapa hapa. Yes.
Kwenye misiba.
Kwenye misiba huko tutapeana hela. Lakini hizi shida sio mwanangu nipo wapi hapa nina shida 30,000. Siwezi kumzalisha rafiki yangu kwa sababu ya kipumbavu kama hiyo. Hatonipa, na kuambia ukweli, ukweli uliokuwa juu kabisa. Hatonipa hela.
Kuna siku niliona Mwanya anampigia Shafina akasolve chapu. Uliona ile?
Wale wametoka mbali sana. Ni mtu na bro wake. Hata mimi angenipigia ningempa hela. Mimi wangenipigia ningempa hela. Lakini mimi nakwambia ukweli, hawezi kunipa hela. Kabisa kabisa hawezi. Kwani nidanganye jamani? Hawezi kunipa hela. Nikiwapigia hapa simu hapa, hawawezi, wataibika mbele za watu. Na mimi kwa nini waibike ndugu zangu, nawapenda.
Okay, moja pia kati ya comedians ambaye amemake headline hapa katikati ni Ndaro baada ya kuanza kudate na Tunda Kapasino. Tumpe kwanza maua yake kwa sababu amekuwa ni moja kati ya mtu pia ambaye amewa-inspire wengi nyie ambaye bado hamjatuonesha mabebe.
Ametuinspire wewe muongo na mnafiki. Katu inspire. Katu inspire na nini?
Hatujawahi kuona nyie bebe zenu, yeye kajionesha kabisa bana. Bana liwalo na liwe. Na sasa hivi wana couple name yao inaitwa Tundalo.
Mimi namjua Ndaro. Ndaro ni mwanangu. Nimejaribu, niliwahi kukaa naye muda mfupi sana, nimekaa naye ghetto. Ndaro akimkubali mtu, anakuwa dhaifu sana. Kwa hiyo Tunda kitu ambacho anatakiwa asijichanganye ni kumwacha Ndaro. Yes, atamharibia sana maisha yake, atamshusha sana kidaraja, kwa sababu ni mtu ambaye akili yake huwa haiwazagi mahusiano. Ikiwaza ndio inawekeza hapo. Kwa mpaka sasa hivi ndio maana sio kwamba ajue maneno yanaendelea huku mitandaoni, anaamua kukausha tu. Kwa hiyo hajatu inspire, ila nimefurahi kwamba kama ni kweli na Tunda ana date, amejipata. Amejipata sana. Tunda ni piskali, hata ungekuwa wewe ungejiposti.
Kwa nini umesema kama ni kweli?
Siamini, sio tena wasanii walivyokuwa pumbavu.
Kutoka na nyimbo yao Tundalo. Kuta nyimbo watumia linki. Click my YouTube channel usikilize ngoma inaitwa Tundalo, nitawapiga. Mimi sipendi masiala. Yes, siwaamini hivyo.
Unaweza kabisa kunaweza kaa kuna kitu kinatengenezwa katikati yao.
Sijui kama wanapendana kweli. Sijui kama hawapendani, sijui. Yaani sifahamu chochote kuhusu Ndalo na Tunda, sielewi. Ila nahisi kama muda unavyozidi kwenda wanazidi kuwa serious. Hawanipokelei simu. Na DM hawanijibu.
Ndalo, upokelei mwanao simu. Shida nini baba?
Hawanijibu DM na waangalia. Inshallah nitajua cha kufanya.
Ndalo, simu ziite baba.
Napiga sana. Anadharau mbwa huyo.
Lakini ushaikutana naye baada ya kwanza, yani baada ya hizo skendo za kwanza kudate na Kapasino?
Hapana, tunatengana sana mimi na Ndalo sasa hivi. Mimi na Ndalo tumetengana sana, mimi Ndalo, Tex Dula, wakina nani hao tumetengana sana. Tujui kwa sababu mishemishe nazo zinakuwa nyingi. Hatuna ile labda tutakutana hapo kwenye birthday party. Labda hapo tutakutana kama watakuja, lakini hapa yenyewe sidhani kama watakuja wote. Kwa sababu hapa si kwenye piano. Ila kukutana mimi na wao mara chache sana. Yeah.
Lini naye tutaona sasa kitu kama kile alichokifanya Ndalo?
Kudate na msanii?
Ukiachana tu na msanii, tuoneshe sasa bebi wako.
Mahusiano yangu. Mimi naonesha hiyo hizo nini? Huwa hamjui kama naonesha. Mimi napost sana wanawake. Wewe ukimwona mwanamke yoyote pale nimempost na post naye challenge nipo ndani kwangu. Ni mpenzi wangu nimempenda. Ila waga hatudumu ndani ya wiki. Tunaachanaga wiki moja. Shwa.
Au ndio ile mnakutana tu baada ya hapo kila mtu.
Hiyo si kawaida. Kuna ile ambayo yani kuna ile namna ambayo tunasema from nowhere tu tunashindwana. Mimi sipendi stress sasa hivi. Yaani mimi nikipata stress tu hamtoniona tena kwenye industry ya comedy. Na hivi nimewatambia watu, mimi ni comedian bora. Wataniondosha kesho. Yes.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Wasapoti wasanii wote wa comedy wanaoanza, waliokuwepo na wanaendelea kuja. Watusapoti sana kwa sababu comedy ndio inaondoka hivyo yani. Yaani sisi hapo ndo tunaondoka hivyo. Hizi habari za kukutana na sisi hivi kila siku, nyie oneni sisi ni kama Diamond yule wa mwaka 2010 ambaye mlikuwa mnamuona kila siku akienda South akirudi mnaweza kumuhoji kama hivi yani. Miaka minne mitano nakwambia hivyo. 2025 2026 tutakuwa tushikiki, tunakuwa na roho mbaya kabisa. Tutakuwa ni watu wengine kabisa yani. Sasa tutakuwa unaniona hapa na bodyguard. Ndinga langu hili nini ni Subaru? Subaru sinunui.
Ni rafiki yake Nyoli. Amekuja. Yes. Ngoja weke hapo. Rafiki yake Nyoli huyo. Haya. Sasa Obama, tajiri Obama, birthday yake hata haijalala, ni ya wiki iliyopita.
Tajiri Obama tunakuomba. Hela bado ana hela alizotozwa.
Tulifanya hiki hiki, kwa hiyo naye wacha aje experience. Obama njoo uone namna ya kutoa hela. Ni saa 6. Asante, karibu tajiri Obama sasa. Hapana, hawezi, hataki kuza, ngoja kwanza aweke chochote.
Ndugu yangu.
Tutamwombea.
Habari.
Habari. Kwanza awali ya yote nawakilisha kanisa la Obama House of Power.
Ndio.
Kwanza piga vigelegele. Kingine nimekuja kwa ajili ya kutoa sadaka. Yaani wewe ndio unipe mimi. Ijumaa hii tuna mkesha. Hivyo wanaposhangilia sio kitu mbele za Bwana. Mimi nitaenda kuombea maisha marefu, lakini ngoja tu nikupe.
Asante sana. Anyoli, taja namba, hawatembei na keshi.
Haya, wakati huo Eliudi, niko na rafiki.
Yes.